Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Tunaendelea darsa zetu za malaika wale wasioingia katika baadhi ya majumba, watu wenye sifa ambazo za kuwakilisha malaika wa rehma na baraka na maghfira kuombea, ikawa hawaingii. Tulizungumzia jana masala ya wale watu ambao wanaochelewesha kukoga janaba mpaka hata wakapita wakati wa sala. Yani kuchelewesha kwako kusizidi baina ya kuingia katika janaba na kuadhini kwa sala ijayo. Ikiwa uko katika janaba asubuhi, basi sipite mwadhini wa dhuhuri, uwe mshajitahirisha, ushakoga. Na kukoga janaba ni muhimu sana, na kweli baadhi ya watu labda hawafahamu vizuri namna gani ya kukoga. Kukoga ni kitu chepesi sana. Hakikisha kwamba kila sehemu katika kiwiliwili chako kinapata maji, na nia tabani ya kuwa unataka kuondoa janaba. Hata ukitumbukia baharini kama baadhi ya watu wanasema ukatoka, basi ushasafika, na nia yako kwamba kwa ajili ya kukoga janaba. Lakini mara nyingi wanasema kukoga janaba kwanza, ukikosha utupu wako, kusafisha uzuri, ukatawadha mpaka miguu au bila miguu, rai ziko pia. Alafu kisha unaanza kujimiminia maji kuanzia kwenye nywele, ukiteremka mkono upande wa kulia, mkono na miguu, alafu upande wa kushoto mkono na miguu, alafu unakosha miguu uzuri kama katika sehemu ya kutawadha kumalizikia, inakuwa uko tahir tena insha Allah. Na maji, iktisadi fil ma, sisi hatuna. Unaweza kutumia maji hata ndoo 10 au ndoo 5, bado una wasiwasi tu mtu hajatoka janaba. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Bibi Aisha, wao ndoo nusu ndoo alikuwa kikoga watu wawili. Hebu tizama baina israf na nini na kutumia maji kwa iktisadi. Yani Rasul sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kila kitu. Na haya tunakwenda kwenye kutawadha pia. Unaingia sehemu za kutawadha kule msikitini, maji yanachirizika tena kwa spidi, na mtu kutwa anakosha mikono tu hiyo. Anaanza kosha, hajaanza hata kutamadmad kusukutua, wala hajaanza hata. Mtu akimaliza udhu wake unaweza kukisia hata ndoo 3 4 kubwa, ameshapoteza bure. Na haya kuna masuala kesho. Mwenyezi Mungu atusamehe inshallah na tughufirie na makosa tunafanya. Ya wakati mtu kama kopo kidogo likuwa kubwa inamtosha kwa udhu kamili. Watu walikuwa kitawadha zamani kwenye vikopo basi wao wako katika salama katika jambo hili, kwa sababu maji yalikuwa shida, na kwa hivyo ukitumia kwa tabu. Kwa hivyo lazima wafanye economy, na siku unapokwenda pahala hakuna maji, kila mmoja anajua namna gani pa kutumia chupa ndogo ile ya uhai au usafi, basi utakutosha kwa udhu mzima. Mwisho unachukua unapaka tu, unatia kwenye vidole, tadlik baina al-asabi' basi unamaliza udhu na janaba. Watu lazima mtu asome, ajifunze namna gani, kwa sababu jambo la kila siku linatokezea. Maisha yako utakuwa nini, unafanya makosa tu katika kukoga kwako, katika kujitahirisha. Haya muhimu sana. Kwa hivyo tahawun fi janaba ni jambo baya sana, kuchelewesha, na hasa ikiingia time ya sala nyingine na bado hujasoma. Bado iko time adhuhuri refu mpaka saa 9. Time iko mpaka jua lipande. Unaacha kwenda kusali msikitini, unaacha. Bado wanawake bado wana problem wakati mwingine nywele zao zitakuwa ni maji maji, wala pengine wanaogopa baridi, nchi za baridi wengine wanaishi. Kwa hivyo haya pia yanaingia katika hesabu wakati wale wanaochelewesha baina usiku tokea kumaliza haja zao na kukoga. Basi lazima mtu ajue kwa yule anayekoga pale pale baada ya kisha haja yake na yule anayekoga kutoka kwa adhini, kuna khairat chungu zima zinakupita pale. Naam, khairat nyingi sana, kwa sababu wenye kuchelewesha kutawadha na kukoga janaba anapambana na mwenziwe yule anayefanya haraka. Anayechelewesha anakosa khairat nyingi, lakini je, mwenye kuwahi akamaliza haja yake akakoga, basi huyu mtu isiwe ile mtu Nitakoga asubuhi, nitakoga asubuhi, wakati anaweza kwenda kuoga pale pale. Kuna sababu, kuna udhur, haya, lakini hakuna udhur, bora ni kitu bora zaidi kujitahirisha pale pale. Kwa hivyo ala aksi min dhalika, anasema Mtume saa salam, man bata tahiran, man bata tahiran, mwenye kulala. Almabit ni kuspend usiku wako, bata anaamka asubuhi akafanya jambo, asbaha kadha kadha, anaingia usiku ndo kwanza amsa kadha kadha, Amsa rajulu nashitan, ameshakuwa sasa baada ya kuingia usiku tena akaanza kuchamka. Asbaha nashitan, baada ya kulala akapumzika, ameamka nashit, yani kachangamka uzuri. Bata adha, alikuwa asubuhi anaumwa lakini ufika mchana tena adha nashitan. Kila mmoja na wakati wake, alikuwa kwa hivyo hapa man bata, na asli ya bata ni sio bata kuku, bata ya bitul bait, nyumba yani anaspend katika nyumba yake wakati wote, kwa majiani wa barabarani anafanya kazi, waja'alna nahara maasha, lakini usiku anarudi fi baitihi, fi bait. Kwa hivyo ikatumika neno bata, amespend night yake, usiku wake. Man bata, yule anayelala, nafikiri ishafahamika, tahiran, akiwa amejitakasa, amejitahirisha na janaba, akachukua udhu akalala na akiwa katika usafi huu. Bata fi shi'arihi. Hii shiari ina maana nyingi jamani, ndio hapa ndio muhimu wa lugha. Mtu anaposoma ajue linakusudiwa nini, kwa sababu shiar ni logo, alama ya biashara ya nini. Shiar moto ya nini, shiari yetu nini? Kama tunavyosema neno gani unasema ile chapa kazi tu hapa, nini kauli gani nasema Magufuli kasema kauli gani? Hapa kazi tu, ile shiari yetu sisi hatutaki uvivu vivu, tunataka tuwe wachangamfu, tutafanya kazi, hatutaki kupoteza time bure bure. Hii inaitwa shiar pia. Lakini shiari iliyokusudiwa hapa, bata fi shiarihi, shiari ni ile kama fulana tunasema sasa, au kizibao, la, shiari ile nguo ambayo inagusa tumbo lako, inagusa mwili wako, shiari. Kinyume chake adithar. Adithar nguo ya juu, ajuba au koti au hata nguo kanzu yako ya juu, adithar. Walidhalika tunasoma katika Qurani, ya ayuha almudaththir qum faandhir, ewe uliojifunika, sawa. Kwa hivyo adithar, na dithar wakati mwingine natumika neno nyingine, maana nyingine, dhahaba ahlu duthur bil ujur. Ad-duthur watu wenye mali. Wanaenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wenye mali wanakumba tu mathawabu, wanafanya wanatasadaka kama sisi, wanafanya ibada kama sisi, wanasali usiku, lakini wanatupita, wana mapesa yao wanatoa. Dhahaba ahlu duthur bil ujur, ajr, wanapata ajri juu ya ajri, mathawabu juu ya thawabu, na sisi hatuna tasaddaku biha, kutoa sadaka. Anaambia Mwenyezi Mungu hajakujalieni mambo ya kutoa sadaka chungu zima. Akasema kule tasbihatin sadaka, kule lete tasbihi nyingi, lete tahmida nyingi, sadaka yote hiyo, kule takbir sadaka, wa la ilaha illa Allah sadaka, wa amri bil ma'ruf sadaka, wa nahi anil munkar sadaka, amrisha mema, kataza yote ya sadaka. Akaambia, alafu akasema hata mkeo ukimwingilia pia sadaka. Hata hilo unachukua starehe zako na thawabu na ajira, huone kama ungelitia pahala pa haramu ungelipata dhambi, kadhalika ukifanya pa halali unapata thawabu. Baadhi tena wanashtaki, lakini hawa wote wanafanya kama sisi tasbihi, alafu kisha bado na bado mali zao. Sasa dhalika fadlullah yutihi man yasha. Tukirudi maudhui hii shiar, basi analala katika ndani ya fulana yako malaika na kuwepo. Bata fi shi'arihi malakun la yastayqidhu sa'atan min al-layli, haamki au hageuki pia usiku wote katika usiku, ila qala al-malak, isipokuwa malaika huyu. Ukitikisika tu chuma kinakwenda, umshachokoza, very sensitive malaika hawa. Illa qala al-malak Allahumma ighfir li 'abdika fulan fa innahu bata tahira, Allahumma ighfir li 'abdika fulan, mpaka ukiamka asubuhi anakuambia dua, Allahumma ighfir li 'abdika fulan fa innahu bata tahiran, amelala akiwa ni msafi. Naam.
Kwa hivyo tunaendelea masala ya maudhui muhimu, si kitu kuchukua siku mbili katika maudhui ya janaba, kwa sababu muhimu hasa tukitizama katika hadithi anayoeleza Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala. Ammar ibn Yasir anaeleza kwanza, kabla hajasoma hadithi hii, atadruna man Ammar? Ammar ibn Yasir yeye babake mamake wote wamekufa shahidi. Yasir baba mtu, walikuwa watumwa Yasir na mkewe, na mkewe ndiye shahidi wa mwanzo katika Uislamu. Huyu mamake Ammar ibn Yasir, mke wa bwana Yasir, Sumaya, shahidi wa mwanzo katika Uislamu, aliolewa na Abu Jahil. Ammar siku anajenga msikiti wa Madina wa mwanzo baada ya kuhajiri Mtume, ulimwangukia ule ukuta katika kujenga, ulimwangukia Ammar. Watu wakasema Ammar amekufa. Akaambia la, hajafa Ammar, sataktuluhu alfi'atu albaghiya, watakaomua kafa shahidi katika vita vya wenye kufanya dhulma katika jamii. Kwa hivyo kaishi miaka mingi, inasemekana kaishi mpaka miaka 90 kafika. Wakati wa vita vya Saidina Ali na Muawiya, ikawa yeye mwenye kushika bendera na mtu mzima na anakwenda vitani miaka 90. Ammar yeye tukatangulia, ndio akaja upande wa watu wa Muawiya wakamua watu, wakasema alfiatul baghiya hiya ni jeshi la nani? La Muawiya, Muawiya ibn Abi Sufyan. Na taban alfiatul baghiya hatoki katika Uislamu, tujue hili. Na dalil aya katika sura Al-Hujurat, katika sura Al-Hujurat yenye kusema nini? Aya inasema wa in taifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, pindipo makundi mawili katika waumini wakigombana wakipigana, suluhisha baina yao. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, fi'atun baghiya fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, wakifanya dhulma zaidi kundi moja juu mwenziwe, faqatilu allati tabghi, ipigeni vita lile kundi ambalo lenye kufanya dhulma, hata tafia ila amri la, mpaka lirudi katika amri ya Mwenyezi Mungu katika uadilifu. Fa in faat, ikisharudi, fa aslihu bainahuma biladli wa aqsitu, wasuluhisheni kwa uadilifu na ufanye uadilifu katika kusuluhisha. Inna Allah yuhibbu almuqsitin. Lana innama almu'minuna ikhwa, waumini wote ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, suluhisheni baina ndugu zenu, wattaqullaha la'allakum turhamun, ili ziteremke rehema za Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu, msidhulumiane. Kwa hivyo fi'atun baghi, huyu Ammar ibn Yasir alikuwa ni katika watu ambao wa imani ya hali ya juu kabisa, na alikuwa chini ya Mtume sana. Katika adhabu anapata Mtume sasa anapita hawezi kufanya kitu, watumwa bwana wao akina Abu Jahil na nani hao walikuwa wakiwatesa kama Bilal na wengineo, ni kundi lao, na Ammar pia, waliosumud, waliokuwa nini, waliostahimili, wakasimama kidete dhidi ya dhulma yote hii, lakini wanasema Allahu akbar, la ilaha illa Allah, hatuachi dini hata kituo. Anakwenda anapita mpaka anazimia mtu katika adhabu, anapita Mtume sallallahu alaihi wasallam hana kumwambia chochote, nifanye ya Rasulullah, hii ndo hali yetu. Akaambia sabran al Yasir, sabran al Yasir, subirini, fa inna maw'idakum aljanna, mawidi yenu janna. Hebu niambie mtu hii kuliko kunini, si kuliko aspirini, kuliko chochote, dawa, maumivu yote yanaondoka. Fanya mchezo, fa inna maw'idakum janna, unaambiwa kabisa duniani hata uisikii. Ndo kama walivyosema wale wengine, zile panga wanazopigwa wao unaogopa kwa sababu ya imani ndogo, lakini wanaoshiriki katika vita walikuwa zile panga zinapigwa, wanasema kama qublat min almalaika, kama kisses from malaika. Hebu tizama namna gani ya imani, maumivu huyahisi. Naam, binadamu anafika katika stage ya imani kama hiyo, Haya mengine yote upuzi tu. Au kama Khalid bin Walid anasema nini alipoudhuliwa na Umar bin Khattab, tena katika vita vya nini, vita vya vikali, vita vya Yarmouk, akamuuzulu kwa sababu ya kauli aliyosikia ambayo si sahihi. Akaambia itazil amalana, mpe Abu Ubaida bin Jarrah uongozi. Yule jamaa aliotumwa na vita vimeshtadi, hamia alwatis, anasema mambo mamoto, nimwondoe Khalid hapa, watu tutashindwa hapa, kwa sababu watu wote wanaamini kuwepo kwa Khalid ndio ushindi, kuto kuwepo hakuna ushindi. Imefika hadi kama hivyo yani. Akasema wala siwezi kumwambia, kabana mwezi mzima hawezi kumwambia Khalid aondoke katika uongozi katika vita, kwa sababu Khalid ndio kila kitu katika vita vile. Angeliondoka khalas, maanawia ya watu ile itakufa, moral ya watu itaondoka. Akamwachia apigane mpaka vita vilivyoshindwa tena, akaambia bwana, hii barua yako, barua yangu Umar Khattab khalifa amiri almu'minina, nakwambia Khalid, ikikufikia barua hii mpe kazi Abu Ubaida, rudi nyuma. Akaambia sam'an wa ta'an ya amiri almu'minin. Abu Ubaida, huu kando wako wewe kiongozi, na mimi jundi min junudillah, mimi sipigani kwa ajili ya kutaka ukubwa, mimi napigana kwa sababu ya nini? Kwa sababu nitekeleze la kutekeleza. Siku nyingi nilikuwa mushrik, lakini sasa nataka kufanya kile lilokuwa la kheri, ili ala Mwenyezi Mungu antizame kwa jicho la rehema. Mwisho alipokwenda akapelekwa Hims, Syria, kamba basi kaa kule. Khalid anasema na maneno yake ya kukata roho, anasema laqad qudtu mi'ata waqi'a, nimeongoza zaidi ya vikosi 100 mara 100 katika vita. Wama fi jasadi shibran, huwezi kukuta shubiri moja katika kiwili changu, illa fiha dharabat rumh, dharabat sayf, mpigo mpanga, au ta'anat rumh, au kuchomwa kwa mkuki, au ramyat sam, au mshari umenipiga hapa, mshari hapa nini hapa, mkuki huu hapa nini hapa, panga hapa. Waha ana dha amutu ala firashi kama yamutu al-ba'ir, hata nakufa katika godoro. Sasa vita vyote vile nakufa kwenye godoro kama nilivyokufa ngamia. Fama namat a'yunul jubana, macho ya oga hayalali maisha kwa uoga wao. Subhanallah, maneno mazito wanasema, na haya ndio maneno ya kuaga dunia mtu kama anapigana vita. Kwa hivyo Ammar ibn Yasir, tumetoka katika maudhui leo, wacha tupate alau kidogo tuongeze ongeze nyamnyamu, darsa iwe nzuri inshallah. Ammar ibn Yasir ambaye katika masahaba aliyeonja adhabu katika kuadhibishwa na Makureshi, Ammar ibn Yasir anakufa katika ukhalifa Ali ibn Abi Talib, akiwa katika chini ya rayat, chini ya bendera Ali ibn Abi Talib. Ammar ibn Yasir radhiallahu anhu anasema thalathatun, ananukulu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathatun la taqrubuhumul malaika, thalathatun la taqrubuhumul malaika, jifatul kafir والمتضمخ بالخلوق، والمتضمخ بالخلوق والجنب إلا أن يتوضأ. Aina tatu anasema Ammar bin Yasir akinukulu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathatun, aina tatu ya watu hawa, la taqrubuhum malaika, malaika hawasogei kwao. Nani na nani? Jifatul kafir, jifatul kafir, uzoga wa kafir, uzoga manake yamutu kama yakulu kama taakulu al-an'am, wanakula kama ng'ombe tu wanavyokula, na wakifa ndio jifa, uzoga tu. Na hata hadithi nyingine, innal malaikata, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Ammar ibn Yasir pia anasema, pia hadithi ananukulu yeye Ammar anasema, innal malaikata la tahdhuru janazata alkafir bikhair, hahudhurii malaika jeneza la yule kafir bikhair, yani bikhair, yani kwamba kuwabashiria khair, bali wanabashiria shar na nuzul adhabu juu yao na kila kitu. Jifa, hebu niambie, huyu kafa kafir, kiwiliwili chake kitakuwa si sasa nauzoga tu. Anasema jifatul kafir. Na hadithi ile ya pili, Inna almalaikata la tahdhuru janazata alkafir, kanukulu kwa jina janaza hapa, jifa. Jifa ni uzoga, ulooza kabisa. Jifatul kafir walmutadhammikh bil khaluq, na yule anayopindukia mipaka katika kujipaka nini, mafuta, manukato, mpaka ukahisi tena ipindukia mipaka mpaka kaelemea upande wa wanawake wanaofanya. Na hii almutadhammikh bil khaluq ni aina maalumu ya mafuta mazuri inafanya kwa zafaran, hata imeitwa bizafarana. Haya wanatumia zaidi wanawake. Mtu huyu akiwa anajipaka sana mpaka harufu ikakolea, mpaka watu wakajua kuna mwanamke anapita, kumbe mwanamume. Wanaume ile aina ile yani. Kwa hivyo almutadhammikh bil khaluq, wanaopindukia mipaka kwa kutia mafuta haya yanayotengenezwa kwa zafaran. Na hii hadithi ya pili aliyosema hii Amari ya pili, almalaikatu la tahdhuru janazatu alkafir bikhair wala almudhammikh bizafaran. Mafuta yenyewe asasa kutoka kwa zafaran, bizafaran wala aljunub. Na hii hadithi yetu tunaeleza mwanzo, thalathatun la taqrabu almalaika, watatu hawakurubi malaika kwao, jifatul kafir, uzoga wa kafiri, yani maiti ya kafiri, walmutadhammikh bil khaluq, na yule anayepindukia mipaka katika kujipaka mafuta mazuri, waljunub illa yatawadha, na yule alikuwa katika janaba mpaka atawadhi. Na hapa inatukumbusha kisa cha Handhala. Handhala ndo katika usiku wake wa ndoa, usiku wake wa ndoa, huku yuko katika starehe zake na huku hayya ala aljihad, wanaitwa katika jihad. Akasema raha za ndoa au raha za jihad. Katoka mbio mbio, kakurupuka na janaba yake, na janaba yake Handhala katoka, kenda achukua panga yake kajiunga katika kikosi huyo, huko anakwenda, kaja akauliwa, kafa shahidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema naona malaika wanakuja kumuosha janaba kabla hajazikwa. Hata maarufu kisa cha Handhala, anaitwa ghasilul malaika, ghasilu almalaika, mwenye kuosha na malaika. Na hii inanikumbusha jambo jingine, masala ya kuharakiza kuoga janaba. Al-Izz ibn Abdussalam katika maulama wa karne za kati, wakati wa Mamalik ambao waliopigana katika vita vya Crusaders, yani hurubu salibia. Huyu Izz ibn Abdussalam alikuwa Misri na alikuwa katika viongozi wa dini, hamogopi yoyote, anamwambia mfalme sultani anachotaka kumwambia, mpaka kaambia mamaliki ndio wakubwa majamadari wa jeshi lake, lakini mamaliki watumwa. Akaambia hawana ruhusa kumiliki ardhi, hawana ruhusa kuoa, hawana ruhusa kadha, mpaka hawa waache huru, wauze sokoni, wanataka kununua kwa pesa kununua, alafu waache huru. Hatari kuambia maneno katika izzi al-Islam, wao ndio wenye kuongoza majamadari wakubwa wengi mamaliki, kina Qutuz na Bebas, Dhahir Bebas na Qutuz na wengineo na wengineo, hawa walikuwa wote ndio wenye kuongoza jeshi la Kiislamu, lakini walikuwa mamaliki wenye kumilikiwa, asili yao min atrak. Basi hawa anawaambia anachotaka kuambia Izz ibn Abdussalam, anaambia wewe unakaa unamwambia mfalme maneno kama unavyotaka mwenyewe, auze majamadari wake. Akaambia nikimtazama mimi huyu sultani wenu nyie ndio mnamuogopa, na nikitazama paa Mwenyezi Mungu na mimi ndo naimathil paa Mwenyezi Mungu na amri ya Mwenyezi Mungu, basi namuona kama paka aliyemiminiwa maji mnyonge. Hebu tazama mfalme, nasema ninachokitaka. Siku alipokufa akina Qutuz na Dhahir Bebas, anasema oh, sasa tutafanya tunavyotaka. Al-Izz ibn Abdussalam kishaondoka duniani. Hebu tazama huyu mtu alikuwa akilala msikitini, Al-Izz ibn Abdussalam, na vitabu vyake viko tu katika maulama wakubwa karne za kati. Al-Izz ibn Abdussalam alikuja akaota usiku yuko msikitini na baridi, hajasema nitangoja mpaka alfajiri katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Akaenda akajitia maji na maji ya baridi, hapo hapo kazimia choni. Naam, tunawacha, tunaendelea katika darasa yetu inshallah. Kwa hivyo aina ya tatu junub illa an yatawadha, na mwenye janaba mpaka atawadhe. Akitawadha inakuwa kishajitakasa na bila shaka Thalatha la taqrubu malaika aljunub. Hadithi nyingine pia wasakran, na mlevi mpaka ulevi mtoke, walmutadhamih bilkhaluq. Hadithi kadha kadha zimeelezea kuhusu aina tatu hawa ambao malaika hawahudhurii kwao. Na kwa hivyo tunamaliza darasa yetu leo inshallah, na tutaendelea nayo kwamba kila anapohudhuria shetani katika aina hizi za watu ndo malaika hasogei, kwa sababu mahala ambapo shetani anahudhuria na hawakai pamoja, shetani na malaika pale pamoja. Ingia kwako usiseme bismillah, usiseme salamu alaikum, usiseme unataka kula, usiseme bismillah. Oh, malaika wanafurahi, adrakna almabit wa adrakna at-ta'am, tumediriki, tumepata chakula, tumepata kukaa leo, nyumba leo tumetandikiwa fresh leo, hakuna bismillahi, chakula tunakula nao, hakuna kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, unaingia tu, hakuna dhikri, hakuna chochote. Shetani anakaa, malaika hawezi kukaa katika nyumba kama hii. وبهذا نكتفي والله أعلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.